Haikuwa kitu kigumu kwa sababu yeye ni tofauti na ambaye mnayemwona kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa hivi anaenda kama mwanamke, anaenda kama mama mtoto, anaenda kama mwanamke wa Marioo. So ameamua kuishi maisha yake halisi. That's why tumeweza kuwa na chemistry nzuri mpaka sasa hivi tupo na hatuoni dalili ya kuachana pia. Yes.
Mlipata baraka za baba na mama, P-Funk na Kajala walio bless.
Yeah, of course. Of course. Hata mama yangu pia amebless na familia, na familia nzima.
Hata mama pia, mama Omari naye pia ameweka mkono wake.
Yeah, kabisa.
Tegemee ndoa Marioo kutoka kwenu.
Of course na kitu kilichobaki, na kwa sababu tunapendana basi tegemeeni tu muda wote tunatangazia ndoa. Yeah, no.
Okay. Sawa. Papi, Poshi, Daddy Boy
Yeah.
Mi naomba niongezee kwanza hapo hapo kwenye swala la ndoa.
tuko nao pia.
Kuna comment zimekuwa nyingi sana, watu wanaulizia kuhusiana na hilo hilo swala la ndoa. Wengi wanasema mbona kama hatuoni ndoa ya Kiislamu ikiwepo hapa.
Okay.
Wanahisi labda kwa Marioo anaweza kawa amebadilisha dini, japokuwa kuna stories za chini kwa chini zinavyosemekana kuwa Paula yuko tayari kubadilisha dini ili ndoa ifungwe kwenye engo ya Islamu. Hii imekaaje bana?
Okay. Imekaa vizuri, yani ni kitu ambacho hakina utata wala nini.
Okay.
Tunakubaliana na yote haya yanatokea kwa sababu ya upendo ambao mimi niko nao ndani na Paula pia ako nao. Kwa hiyo niwatoe tu wasiwasi watu wangu, ndoa ipo. Ndoa ipo na itakuja. Kama masuala mengine ya dini na nini na nini yote haya mtakuja kuyajua vizuri, lakini kiukubwa zaidi ndoa ipo na tutakuja tuoane mimi na yeye.
So it's true Paula amebadilisha dini.
Na kwa sasa hivi nafikiri bado kulizungumzia hilo, tutalizungumzia kwa baadaye kidogo.
Okay. Sawa sawa.
Naam.
So ndoa amepanga kufunga labda baada ya Amara kufika miaka mingapi? Kuna mpango pia.
Tutawaambia. Tutawaambia kuhusu ndoa tutawaambia, lakini sasa hivi ningependa zaidi tuongelee kuhusu album na nini na nini, hayo masuala ya ndoa tushamaliza.
Yeah, okay.
Yes. Yeah.
Sawa, Marioo, tuambie kuhusiana na unajua tukikutana na wewe tunaiona sura ya Chino pia.
Yeah, of course.
Tusipomzungumzia Chino tutapigwa mawe pia na sisi huko.
Ni kweli, yeah.
Yuko wapi? Mna simu zinaita kama kawaida?
Yeah, yupo. Yeah, yupo. Yupo Wana Man HQ.
Unatabasamu kumzungumzia Chino.
Yeah, anatabasamu kwa sababu
Ni jinsi gani upendo bado upo ndani?
namzungumzia kijana wangu.
Yeah.
Okay.
Namzungumzia mtu ambaye nampenda.
Sure.
Sisi tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi sana na natabasamu kwa sababu nafurahia mafanikio yake. Unajua kila kinachofanyika niko proud nacho, that's why nafurahi. Unaelewa vizuri. Kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba sisi ni watu ambao tuna upendo sana. Sisi wote familia, Bad Nation na akina Chino nini, wote hao ni vijana wetu na tuna upendo nao. That's why tunaishi maisha yetu. Vitu vingi vinapotokea, endeleeni kuvichukulia kama vinavyotokea. Lakini sisi ni familia na ni watu ambao tuna upendo sana.
Okay.
Yes.
Kuna watu walipenda ile posti ulioposti ya ngoma ya Chino kama sikosei. Watu walipenda sana wakasema Marioo ameclear kila kitu, ameamua kuposti hii kitu kwa maana still bado ana upendo na mdogo wake, ana upendo na rafiki yake, kijana wake pia ambaye amemsababisha mpaka hivi leo watu wengi wanamfahamu.
Yeah.
Wengi wamekuwa proud na ile kitu, lakini pia kuna wale wanafiki ambao baada ya kuona, watanisamee ila nimewaita wanafiki, baada ya kuona kile kitu wakaanza kusema mbona kama kuna unafiki kati unaendelea.
Yeah.
For the first time kulikuwa kuna baadhi ya misunderstanding kati ya hawa wawili, watu wakawa wanasema bora iendelee kutokuwa na umoja ili mradi Chino aendelee kuwa juu na Marioo mziki wake uendelee kusikika zaidi, kwa sababu tunapotengeneza mabifu ndipo mziki wa mtu unakuwa ama mtu anakuwa kwa namna moja au nyingine. Labda uizungumzie hii.
Of course combination yetu sisi sote kwa pamoja, tukiwa na Chino, tukiwa na Jaiva, hata tukitokea hivi kwenye stage hakuna msanii ambaye hakuwahi kuogopa, kila mtu aliogopa.
Yeah, that's true.
Yes, kwa hivyo katika issue kama hiyo lazima kuna vitu vingi vinakuwa vinajitokeza. Kwa hiyo kwa sababu watu wachache sana wanaweza kaipenda hiyo. Watu wengi ambao tunafanya nao biashara moja wanaweza wakaichukia tofauti. Ndio maana unakuta kuna vitu vingi vinatokea.
Okay.
Na kitu kimoja ambacho naweza nikawaambia leo, pengine sija kukiongea popote, mimi ni mtu mgumu sana kuamini kwamba mtu fulani mbaya au mtu fulani ananichukia bila ya sababu. Kwa sababu mimi naamini vitu vingi ninavyofanya ni vitu ambavyo vinawapendeza watu wengi, unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine vinafanyika ili tuhakikishe tu kwamba huyu kumbe kweli ni mbaya, huyu kweli yuko hivi na hivi na hivi, ili Tuweze kupita kwenye njia ambayo tunaamini ni sahihi. Kwa hiyo kwenye hili tumefanikiwa kuwatambua wabaya wako wapi, au nani, au kwenye nafasi yake anaichukuliaje hili hivi na hivi. Kwa hiyo sometimes tunakuwa tunawachora tu. Lakini kikubwa mimi nafurahi nikiona mafanikio ya Jaiva, nikiona Chino anafanikiwa, Stance, kwa sababu ndo lengo letu.
Okay. Okay.
Unajua chochote kinachotokea, chochote Chino ambacho anakipata sasa hivi ni cha kwake, au hata kama ilipitia kwangu mimi ni riziki yake, Mungu ameipitisha kwangu mimi.
Yeah, okay.
Na chochote ambacho mimi nilikitoa kwa ajili yake kama kweli kipo, basi hiko kitu ni cha kwake na ni haki yake. Mungu ametumia tu njia yangu mimi kufanya kukipitisha. Kwa hiyo sina sababu ya kuongea vitu vingi ambavyo sio vizuri kwenye upande huo. Lakini kikubwa sisi ni familia, ni kijana wangu, nampenda na napenda anavyoendelea kukimbiza kama kawaida. Na kimsingi mimi nilipokuwa nauliza hapa nilikuwa nacheka kwa sababu sasa hivi story tena imebadilika. Mkiniuliza mnaniuliza kuhusu Chino na nini na nini na vijana wangu wengine. Yaani huo ni ukuaji mkubwa sana.
Okay.
Zamani ilikuwa ni story za watu wengine tu hapa. So sisi tumefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Yeah, that's true.
Yes.
Natamani pia nifahamu kitu kimoja kwa maana sasa hivi mmeshajua sosi ya wewe na Chino kugombana ni watu wenu wa karibu ama ni watu ambao mnafanya nao biashara moja?
Natamani nikwambie kwamba hakuna tofauti yoyote, hakuna ugomvi huu ambao ni mnauona yeye, hamna issue yoyote. Kikubwa mimi binafsi niko proud sana na namna ambavyo tumeweza kufanikiwa kuitawala hii game. Hiko ndio kitu kikubwa sana na mimi nafurahia kusema ukweli. Lakini nitafurahi zaidi nikimuona Chino anafanya vizuri na anaendelea kushikilia nafasi. Jaiva vivyo hivyo, Stance na watu wengine wote ambao tumesapotiana nao. Lakini mimi ninachoamini kwenye kila nilichotoa kwa ajili yao sio cha kwangu, ni riziki zao.
Yeah, that's
Yes.
Kuna watu wanajiuliza mafanikio ya Chino ni kweli imekuwaje?
sawa sawa.
Lakini kuna Marioo ambaye yeye ameshuhudia hatua za Chino kuanzia huko chini.
Yeah.
Hebu mwambie hao Watanzania ambao mpaka leo hawaamini kama Chino sasa hivi amepata na vichange.
Of course ziko sawa sasa hivi, sio kama zamani. Yuko vizuri, sio kama kipindi ambacho walikuwa dancer, unaelewa vizuri. Yuko sawa na kila alichonacho mimi naamini cha kwake kwa sababu anafanya kazi na nyuma yake pia kuna watu ambao wanamsupport. Na yeye kama msanii pia ana mahitaji yake, ana vitu ambavyo anavipenda kufanya katika maisha yake. So watu waamini kwamba vitu ni vya kwake na anaishi maisha yake na waendelee tu kumsupport, hiko ndio kitu kikubwa zaidi nafikiri.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani pia ni kujuze hili kutoka huko mtaani, maana sisi tunakaa nao sana, tunapata stori zenu ambazo wanatamani kuzifahamu kutokea kwenu.
Naam. Naam.
Wamemisi combination ya Marioo, Jaiva, lakini pia Chino.
Yeah.
Kuna kitu labda kinapikwa hapa kati tukisubiri.
Unajua tumetoa nyingi sana na ubaya, unajua mkitoa nyingi zikahit kichwa kinauma zaidi. Ni bora ziwe kama zinabuma buma, unaamini kwamba bana ngoja nijaribu engo hii. Ngoja nijaribu engo hii mpaka mnafanikiwa. Lakini sisi tumetoa miwa yote imeweza kuhit. Kwa hiyo tutakiwa tuvute kidogo pumzi ili tuweze kutengeneza nguvu na mawazo kidogo, akili itulie, tuweze ku create kitu ambacho tunaamini kwamba kitafanya mwendelezo. Ni ngumu sana mimi na mtu kama Jaiva sasa hivi tukatoa ngoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshatoa nyimbo kama sijui Buruda, unaelewa vizuri, Supu, sijui Pita Kule, Funga Mageti, hiyo remix yake tuliyofanya juzi, zote hizo ni hit. Kwa hiyo tunaweza tukatoa ngoma ikakuwa kali, watu wataipokea tu kali. Kwa sababu tunataka tuendelee, lazima tufanye vitu extra ambavyo itabidi tu take time, tufikirie, tupige mahesabu kuanzia kwenye production mpaka promotion na kila kitu. Kwa hiyo inabidi kidogo tutulie, tupute pumzi sasa hivi. Jaiva yuko na project zake, Chino naye na nini, lakini nafikiri tukishakaa vizuri hapo katikati pakichanganya, tunaweza tukaweka nyingine.
Okay.
Yeah.
Hapa kati kuna ngoma kama